Kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei ameongoza waombolezaji mjini Tehran kumwombea aliyekuwa rais wa Iran Ibrahim Raisi aliyepoteza maisha katika ajali ya helikopta siku ya Jumapili, akiwa na viongozi wengine akiwemo waziri wa mambo ya nje Hussein Amiri Abdollahian. Baada ya kifo cha Ibrahim Raisi, maswali mengi yangetarajiwa kwamba ni nani atakayevaa viatu vya urais wa taifa hilo, lakini mambo ni tofauti kabisa. Hoja kubwa katika vyombo vya habari ni juu ya nani atakayerithi nafasi ya kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei. Hoja hizi pengine zinathibitisha wazi kwamba hayati Ibrahim Raisi ndiye aliyetarajiwa kwa asilimia kubwa kuvaa viatu vya Ayatollah Ali Khamenei ambaye ana umri wa miaka 85 sasa. Je, kwa nini nafasi ya kiongozi mkuu ndiyo inayotolewa macho zaidi kuliko nafasi ya uraisi? Majawabu ni kwamba kiongozi mkuu ana mamlaka makubwa nchini Iran, maana ana usemi wa mwisho kuhusu masuala muhimu na anaweka sera na mwelekeo wa nchi kuelekea ulimwengu wa nje. Iran ndiyo nchi ya Kishia yenye nguvu zaidi duniani na chini ya uongozi wa Ali Khamenei imejaribu kuimarisha ushawishi wake katika Mashariki ya Kati. Utaratibu wa kuchagua mrithi umezoeleka kwamba kiongozi ajaye atakuwa na mielekeo sawa na Khamenei. Khamenei alijenga ushawishi wake kupitia mtandao binafsi wa watiifu wake ambao idadi kubwa ni wanachama wa chombo muhimu zaidi cha nchi, Walinzi wa Mapinduzi. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi huenda linaweza kujaribu kuzuia mgombea yeyote lionaye hafai kuchukua nafasi hiyo, ingawa kuna uvumi kuhusu orodha ya siri ya wagombea. Awali ripoti za ndani zilisema kuwa mgombea aliyependekezwa na Ali Khamenei huenda ni mwanaye Mojtaba au hayati Ibrahim Raisi. Kama ripoti hizo ni za kweli, basi kifo cha Ibrahim Raisi kinamaanisha kwamba Mojtaba sasa ataonekana kuwa na njia iliyo wazi kuelekea nafasi ya kiongozi mkuu ambaye inashikiliwa na babaye Ali Khamenei. Umaarufu kiduchu wa Mojtaba pia kutokuwa na wadhifa wowote serikalini na kutoonekana hadharani mara kwa mara kunatajwa kuwa huenda ikaleta ugumu wa kurithi nafasi hiyo, kwani kiongozi mkuu anahitaji angalau kuonekana kuwa na uungwaji mkono wa kweli kutoka kwa watu wengi. Wanaotajwa pia kuirithi nafasi ya kiongozi mkuu ni mkuu wa baraza la mahakama Sadek Larijani na rais wa zamani Hassan Rouhani.